Kwingineko ni kwamba akizuru eneo bunge lake la Kikuyu kuzindua miradi ya maendeleo, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah aliwaelekezea makombora viongozi wa upinzani siku moja baada ya kuiomba mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kuchunguza visa vya uhuni nchini.
Jambo lilinishangaza, Martha Karua anasoma statement ameandikiwa, mwenye amesimama nyuma yake ni James Orengo. James Orengo ndiye anabeba wahuni, wamebeba mapanga vile mliona Homa Bay. So let us also not be hypocrites.
Amesema upande wa serikali hautishwi na mipango ya upinzani na wanaharakati ya kumkaribisha mwendesha mashtaka wa ICC nchini.
I want to join them in welcoming ICC to come and investigate that matter of goonism. Because you are planning goonism, then you point fingers at others.
Siasa za Mlima Kenya zikishika kasi huku kukionekana mvutano miongoni mwa vyama vya kisiasa, Ichung'wah ametaka kuwepo kwa uhuru wa wagombea kujiunga na vyama wanavyovipenda.
Wewe kama uko na chama chako, sukuma chama chako na uuze sera za chama cha na uachane chama cha mwenzako na yeye auze sera za. Lakini Kenya ni nchi huru ya kila mtu kuwa na uhuru wa kujichagulia chaguo lake la kisiasa.
Ni wakati wa mtu kulinda ngome yake, na sisi tunataka kulinda ngome yetu. Hata Mheshimiwa Ruku ni haki yake walinde ngoma yao, hatuna shida. Nimenunua power saw ya kumsaidia, nitaendelea kata mtu, kila mtu aangalie manufaa ya watu yao.
Viongozi wa upinzani Jumatano waliomba mahakama ya ICC kuanzisha uchunguzi dhidi ya serikali wakidai kuwa kumekuwa na visa vya wahuni kupangwa kusababisha machafuko na hata maafa. Kupitia runinga ya Swecho, jina langu ni Chacha Tobias.